Last Born, mambo vipi?
Poa poa poa.
Naona uko busy sana na simu.
Ya, mimi kabla ya mechi yoyote iwe ya dabi, iwe ya kwenye ligi, iwe ya FA, iwe ya ngao ya jamii, lazima nipitie kidogo kwenye mitandao ya kijamii niangalie wachambuzi wa mchongo wanasema nini. Kuna wachambuzi wamebaki kazi yao ni kuchambua mpira kama wanachambua mchele. Kuna wachambuzi ambao wamesimamia kwenye mstari ulionyooka. Kuna wachambuzi wa Simba, kuna wachambuzi wa Yanga. Mwisho wa siku dabi ikiisha, mechi yote ikiisha, huwa naangalia kabla na baada nini wanapinzana na kauli zao au wote waliongea vitu logically na vitu vingine obvious vinanijenga katika masuala ya kuchambua mpira. Kuna baadhi ya wachambuzi nikipitia post zao za nyuma kabla ya mchezo na baada ya mchezo huwaga vinanijenga na mimi nazidi kukomaa kwenye uchambuzi wa mpira.
Sasa hizi kinajadiliwa kipi hasa kuelekea fainali Ngao ya Jamii, Yanga na Simba?
Saizi topiki kubwa ni uwepo wa Inonga Baka Varane, kama atakuwepo au hayupo. Wako ambao wanasema ni timing, wako ambao wanasema ni game plan tu ya kuwavuruga Yanga, wako ambao wanasema Inonga na injury, wako ambao wanasema Kennedy akiaminiwa atafanya vizuri kuliko hata huyo Inonga wanaye mwimba. Kwani wachambuzi wako kwenye kundi moja, lakini kila mtu ana perception yake. Kwa hiyo ndo maana mimi yani wote wachambuzi mimi wote nimewafollow, wao wa mchongo wao wapi. Mwisho wa siku nakuja kufanya analysis, yupi aliongea kitu chenye mantiki, yupi aliboronga, yupi aliongea tu kupata followers na comments Instagram.
Sawa, tuzungumzie sasa mchezo. Wewe upo hapa kama shabiki wa Yanga Sports Club, mnakutana na mtani wenu Simba Sports Club ambaye mara ya mwisho kukutana aliwaadhibu 2-0. Henock Inonga Baka, Kibu Dennis wanaambiwa mkandaji eti wewe.
Na hiyo ndio inayoweka pressure. Unaona mashabiki wengi unaowajua wewe wote wa Yanga, tuko hapa Mkwakwani tukisubiri mechi husika ya dabi ya Kariakoo, tuone tunafanya vipi revenge. Unajua katika matokeo yaliyotuumiza mimi katika hii season iliyoisha, katika moment sitaki kuja kuisahau ni moment ya Simba wanatufunga goli 2. Ni mechi ambayo uwezo tulikuwa tunao, kocha wa viwango, wachezaji, kila kitu, lakini tunashindwa kuelewa zilifikaje dakika. Kwanza mechi imeanza tu Inonga amefunga goli katika mazingira ambayo hatuyaelewi. The same tu Kibu Dennis ametandika mkwaju ule, hatuelewi. Kwa hiyo ni mechi ambayo imeisha kama kichawi chawi fulani hivi. Kwa hiyo tumekuja hapa Tanga kufanya revenge. Uwezo tunao, kikosi tunao, wachezaji wenye quality tunao, na uwezo wa kushindana kiwanjani tunao. Kama ulivyoona tumeshindana dhidi ya Azam FC, maneno yalikuwa ni mengi kwa wachambuzi kwamba Feisal lazima atafunga, mara kikapanda kikashuka, Azam haiwezi Yanga, Yanga anaiweza Azam. Lakini mwisho wa siku uliona dakika ya 84 mpaka kuelekea 90 zilitosha kuamua mechi ile, na sisi kutinga finali. Tunakutana na mtani wetu tukiwa na hari kubwa, tunataka kufanya revenge, tunaenda kutafuta matokeo na tunaenda kuitafuta ngao ya jamii mara ya tatu mfululizo. Simba huyu tunaomuongelea as we speak ndo mtu tumemfunga mara tatu mfululizo. Simba huyu tunaomuongelea leo kwenye mashindano haya haya. Last season tumetoka kucheza na Simba kwenye ngao ya jamii, tumemfunga 2-1, goli la Sako kwa kwetu sisi alifunga Mayele yote mawili, tukachukua ubingwa. Nikurudishe msimu mmoja nyuma, mechi ya ngao ya jamii tumemfunga huyu huyu Simba goli moja la Fiston Kalala Mayele dakika ya 11 assist ya Faridi Musa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa pale tulipoishia kwenye ngao ya jamii. Tumetoka kuchukua two consecutive season, tunaenda kulitafuta taji hili mara ya tatu mfululizo dhidi ya mpinzani yule yule Simba Simba Simba. Yeah.
Chama leo yupo.
Ya, mimi sidhani kama Chama anaweza akawa na effect kubwa kwenye mechi ya ngao ya jamii, tena mechi ya leo katika kiwanja cha Mkwakwani. Ni kiwanja ambacho hakiruhusu zaidi flow ya mpira wa miguu kutembea chini, na Chama mara nyingi huwa anaenjoy soka likiwa linapigwa chini, wachezaji wenzao wakimwekea pasi kwenye mpira linapigwa la kutamba. Lakini mechi hii ni mechi ambayo inaenda kuamuliwa tactically na mipira ya juu. Mipira ya juu kwa sababu gani? Angalia nature ya kikosi cha Yanga. Yanga wana mtu kama Joyce Lomalisa Mutambala, kuna muda anakaba, kuna muda anakuja kuclick zile half chances na kuwa full chance, anatengeneza magoli. The same to mlinzi wetu namba 2 huyu mpya aliyotokea ASEC Mimosas Yao. Yao, angalia anavyocheza. Angalia mechi ya Azam. Sio Sopu ambaye alikuwa anamtegemea dhidi ya Diarra lazima amchoshe Diarra. Ni Sopu ambaye alikata tamaa ya mchezo kuanzia dakika ya 32, alikuwa ashashindwa kukabana na Yao. Leo tunaenda kukutana na mlinzi gani? Anaenda kukutana na mlinzi kama Shomari Kapombe, mlinzi kama Mohamed Hussein. Ni walinzi ambao kwenye kasi hawako vizuri. That's why mimi niliwaambia watu kuumia kwa Skudu inaweza ikawa ni advantage kwa mtu mwingine ndani ya kikosi cha Yanga ambaye anawaweza Simba kweli kweli. Mtu kama Jezi Ducapel Moloko ndo mechi zake hizi. Zimbwe mwenyewe akimuona Ducapel Moloko yuko kwenye kikosi anaanza kuogopa, kwa sababu Moloko anapokuwa kiwanjani muda wote Zimbwe anakuwa hapandi sana. Wote tunamjua Zimbwe hapa. Akiamua kupanda kwenye ile timu ya Simba kwenda kumwaga maji ni dhahma inafuata. Kwa hiyo ni mwisho wa siku tunafurahi Jezi, adhabu imeisha, imekuja kwenye mchezo husika wa finali, na imani kama kocha Miguel Gamondi ataenda kumtumia Jezi, anaenda kumpa kitu kuliko hata Skudu Makudubela kwenye nature ya kiwanja kama hichi. Skudu sio mtu ambaye atawatesa sana walinzi wa Simba, lakini mtu kama Moloko ni mtu ambaye ana kasi na mipira ya juu anaweza akawin aerial balls. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Moloko inakurahisishia kitu gani?
Yanga Afrika ni tofauti na Yanga ya Nabi. Yanga Nabi tushazoea pass kwa Diarra, imetoka kwa Diarra imeenda kwa Aucho, kwa Aucho imerudi nyuma kwa Mwamnyeto, Mwamnyeto ameipiga diagonal imeenda kwa Mayele, Mayele imerudisha kwa Musonda, Musonda kairudisha kwa Mayele kafunga. Lakini sasa hizi ni Yanga ambayo wachezaji watatu kiwanjani wanaweza kukupatikia goli. Pasi inatoka kwa Diarra, Diarra anaidrive kutoka kwenye lango lake, anampa Yao au anampa Lomalisa, kati ya mmoja hapo. Lomalisa akiipokea, anaidrive kwenda mbele, anaenda kwa wapa kina Musonda. Kwa goli linaweza likafungwa transition pass tatu tu kutoka kwa Diarra kwa mlinzi wa kulia au wa kushoto, then kwa winga, winga anaiweka kwa striker, winga anaimaliza mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mechi ambayo simuoni Chama kama ulivyoniuliza akifurukuta sana. Watu wa Simba kidogo kwenye game ya leo ambao kidogo naweza nikawahofia Fabrice Luamba Ngoma.
Wakina nani?
Tumemwona kwenye mchezo wa Simba Day dhidi ya ni Power Dynamo. Wamecheza dhidi ya Power Dynamo, tumemwona yule Donald Fabrice Ngoma anaweza akavunja, akapiga pasi moja ikavunja kiungo na ulinzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo namuogopa kwa nature ya uwanja. Ngoma anaweza akaipiga pasi ikatoka mguuni kwake ikaenda kwa Onana. Anaweza akaipiga pasi ikatoka mguuni kwake ikaenda kwa Luis Jose Miquissone. Anaweza akaipiga pasi ikamfikia mtu kama nani huyu? Aubin Carmo. Na katika mchezaji ambaye namuogopa wa Simba, kila siku nakwambia Carmo ni mtu hatari sana. Kama atakuwa kwenye Kramo, sijui Kramo, sijui Carmo jina lake sijampata.
Kramo.
Nimezaidi kumfuatilia kidogo, si alikuwa Asik. Ya nimemuona ni mchezaji ambaye atawasumbua sana walinzi wa Tanzania. Mechi ndogo ndogo hizi za Mtibwa atakuwa anawasumbua sana. Hii kila siku nitakuwa nakukumbusha. Na siku ambayo ataaminiwa na mwalimu wa Simba, utaona ni mchezaji wa design gani kiwanjani.
I say hii sio rahisi, na hapa inaonyesha ni kwa namna gani wewe ni mtu wa boli. Kwa maana unakubali. Unajua huku Simba bado hajaonyesha, hajapewa nafasi ile kwa nini?
Ya hajapewa nafasi.
Lakini
Unajua sio huyo tu. Kwa mfano kwa upande wa Yanga Afrika, mi Yanga nimefanikiwa kwenda siku mbili ya Victown kule kwenye mazoezi. Watu mnamsifia sana Max Nzengeli Mpia. Max Nzengeli Mpia tunaheshimu kiwango chake na ubora wake alioongeza ndani ya kikosi cha Yanga, lakini quality yake ni kuhakikishie haijafikia quality ya Zouzoua Pacome. Mimi nimemwona yule jamaa mwenye bleach alikuwa ni MVP wa Ivory Coast wa ASEC Mimosas. Jamaa fundi sana, ni fundi sana. Na naimani siku ambayo atakuja kwenye viwanja vyenye mashabiki, siku hiyo hiyo story za Max zitaisha. Kwa hiyo ni jambo la muda tu. The same tu huyo Aubin Kramo wa Simba atapopewa nafasi ataonyesha uwezo mkubwa sana. Na naimani anaweza akauchukua mchezo mzima. Juzi mimi nilikuwa nawaambia watu kiwanjani, sio Simba wanakosa magoli dhidi ya Singida, Simba wamekosa ball brain ya mtu ambaye wa kuitumia pasi ya mwisho kuwa goli. Angalia pasi alizokuwa anapewa Mzamiru Yassin. Anapiga off target, anapiga on target kipa, anapiga mashuti yani mepesi ambayo kipa yote anadaka. Lakini mtu kama Chama anajua kabisa niko hapa, mpira anao Ngoma. Ngoma akiniwekea mpira utafika kwa Kibu Dennis na Kibu Dennis ataudrive, atakuwa kwenye open space na atafunga. Kwa hiyo mtu kama Chama kuwepo kiwanjani inakuwa inatishia sana. Tena kwenye viwanja vya taifa Chamazi, lakini kwa kiwanja hichi simuhofi. Na Chama hakuwahi kuwa na performance nzuri sana kwenye mechi za dabi. I don't know why. Anafungaga mara kadhaa, ameshafunga, amefunga kwenye 4-1, ameassist kwenye mechi ya 1-1 ambaye anasawazisha Aziz Ki. Lakini to me leo katika mchezaji mwenye hatari sana pale kwenye kikosi cha Simba ambaye namuhofia ni huyo Ngoma, kwa sababu anaweza akavunja pasi, akavunja mistari mitatu, kiungo, beki na hata goalkeeper. Kwa hiyo pasi moja ya Ngoma inaweza kuwa na thamani kubwa kuliko hata zile pasi za Clatous Chota Chama kwenye kiwanja cha Mkwakwani.
Ili amna mzuie Yanga muondoke washindi, mtakiwa kufanyaje kwenye kikosi chenu?
Yanga tuendi kuzuia. As we speak, Yanga ndo title contenders. Yanga ndo tunamiliki ile ngao ya jamii mpaka sasa hizi. Kwa hiyo ni mechi ambaye tunaenda kukutana na defenders versus title contenders. Title contenders ni Yanga Africa, defenders ni Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba atakuwa anatushambulia kwa timing sana, lakini muda wote sisi tutakuwa tunawapumulia kwenye lango lao.
Boli limezungumzwa hapa. Asante.
Tukutane baada ya mchezo.
Vipi?
Safi.
Umekuja kwa Last Born au?
Lastborn wa taifa.
Sawa, Last Born wa taifa eh?
Yanga wana raha, Yanga wana raha, Yanga wana raha. Hawa ni mashabiki wote unaona wametoka Dar es Salaam. Hawajatoka Dar es Salaam kwa nia mbaya, hawajatoka Dar es Salaam kujua kwamba tunakuja kufungwa. Mentality ya mashabiki wa Yanga, wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga, viongozi wa Yanga ukipitia tweet zao, Instagram zao, mentality yao ni kushinda. Na inapokuja na kuibia tu siri. 3 13 23 hatokagi mtu dhidi ya Yanga Afrika. 3 13 23 hajawahi kutoka mtu. Tena Jumapili haikuwahi kutoka mtu. Mchawi wetu sisi tunajua tu ni mvua Jumamosi, lakini Jumapili 3 13 utanitafuta baadaye.
Jumapili 3:13. Wacha tuone, wacha nyeshe tuone wapi ambapo panavuja. Kariakoo Derby ndani ya dimba la Mkwakwani leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023, ni majira ya saa 1 usiku. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, lakini pia Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Bopa Latest Movie and Series, wakala wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.